الحوار ندخل مباشرة في الدرس، وكما هي العادة أولا نكرر مع يا عبد الله كيف المصباح إن شاء الله. قبل الشرح نكرر معه ثم نعود ثانية للشرح، مفهوم؟ طيب، كلكم بسم الله الرحمن الرحيم بصوت عال.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اللغة العربية،
اللغة العربية.
اللغة العربية،
اللغة العربية.
المفردات ومقاطع الكلام،
المفردات ومقاطع الكلام.
المفردات ومقاطع الكلام.
المفردات ومقاطع الكلام.
يرتفع السعر كل يوم،
يرتفع السعر كل يوم.
يرتفع السعر كل يوم.
يرتفع السعر كل يوم.
رئيس الجلسة،
رئيس الجلسة.
رئيس الجلسة.
رئيس الجلسة.
لجيج، لجيج.
ضجيج. ضجيج.
سيرة ذاتية،
سيرة ذاتية.
سيرة ذاتية.
سيرة ذاتية.
أجل، سأبقى ها هنا،
أجل. سأبقى هنا.
أجل، سأبقى ها هنا.
أجل. سأبقى هنا.
سقيم، سقيم.
سقيم. سقيم.
سقماء، سقماء.
سقماء. سماء.
معوقون، معوقون.
معوقون. معوقون.
أوفى، أوفى.
أوفى. أوفى.
صحتي ليست بجيدة،
صحتي ليست بجيدة.
صحتي ليست بجيدة.
صحتي ليست بجيدة.
على بعد مسافة 5 دقائق،
على بعد مسافة 5 دقائق.
على بعد مسافة 5 دقائق.
على بعد مسافة 5 دقائق.
صل بنا، صل بنا.
صل بنا. صل بنا.
حساء الطماطم،
حساء الطماطم.
حساء الطماطم.
حساء الطماطم.
طيب، بعد أن نكرر مع الآن إن شاء الله نبدأ شرحنا كالتالي، مفهوم؟ لكن قبل الشرح، lakini kabla ya sharh, في الأيام السابقة قلت, siku zilizopita nilisema, wa audu an aqula, na narejea kusema, annana nawaina wa azamna wa qasadna ma'an, kwamba tumeazimia, tumenuia, tumekusudia kwa pamoja, an nataallama lughata alarabiyata, kujifunza lugha ya Kiarabu, min haythu la natruku saghiratan wala kabiratan illa darasnahu ay taallamnahu, kiasi ambacho hatutoacha kubwa la dogo, tarajio tutakuwa ni wenye kujifunza ama kukisoma kitu hicho. Wala shaka kula yaumi sabti wal ahadi, na hapana shaka kila siku ya Jumamosi na Jumapili, nati huna fil markaz, tunakuja hapa markaz, taaluman bihadhihi lughati wama siwaha, kujifunza lugha hii na ilmu nyinginezo. Fama alhadaf, lengo ni nini? Alahdafu kathira, malengo ni mengi. Minha imkanu atahadduth allugha alarabia ainama kunta fil alam. Lengo kubwa zaidi katika hayo, katika upande wa lugha ya Kiarabu ni kuweza kuizungumza lugha ya Kiarabu popote utakapokuwa ulimwenguni. Mafhum? Bimaana sawa na wa fi ai majalin anta, ay wa fi ai makanin anta, na sehemu yote utakapokuwepo. Sawa anta fi suq, sawa ukiwa uko sokoni. Wakadhalika sawa anta fil matar, uko uwanja wa ndege, au fil minai, au bandarini, au fi suqi, au uko sokoni, au fil mat'ami, au uko kwenye mkahawa, pengine unataka huduma ya kujipatia maswali ya msosi za mlo wa asubuhi au mchana, kwamba an yastatia ay an tastatia an tatahaddatha biha, uweze kuizungumza ili uweze kupata zile hawaijaka, shida zako. Mafhumu? Lakin kadhalika an nastatia bilqiraa walkitaba walistimaa ila kalami alarab. Mafhum? Tayib, lakin kadhalika an nafhama alqur'ana Wasunna, as-sunna naqsidu al-ahaditha an-nabi sallallahu alaihi wasallam, uweze kufahamu Qur'ani na sunna, kwa maana zile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahman sahihan wa saria, ufahamu uliokuwa sahihi na wa haraka. Mafhum. Hadhihi hiya min al-ahdafi litaallumina al-lugha al-arabiyya. Haya ni baadhi ya malengo tu ya kujifunza kwetu lugha ya Kiarabu, lakini hunaka kathira, kuna mengi. An naktafia bihadhihi, tutosheke na hayo. Walidhalika uridu minka, na kwa maana hiyo nakutaka ntahfadha hadhihi alibarati walmufradati jayidan jidda, uyahifadhi misamiati hii na ibara hizi, sentensi hizi vizuri mno. Wa akthir bitahadduth, na kithirisha, kwa maana zidisha kuzungumza, ma kulli shakhsin taatakidu annahu ya'rifu al-lughata al-arabiyya, pamoja na kila mtu ambaye unahisi huwa anajua lugha ya Kiarabu, fatahaddath maahu, ongea naye, ay fatakallam maahu duna istihyai, bila ya haya, ay khajal. Mafhum. Wa in ittaba'ta mithla hadhihi alkhutuwat, ukifuata hatua kama hizi, fala shakka ba'da ashhurin qalila, hapana shaka baada ya miezi michache kabisa, satara kaifa yartafi'u mustawak, utaona namna kinavyoinuka kiwango chako, mina sufla ila al-ulya, kutoka chini kwenda juu. Mafhum. Fasalullaha jalla wa ala yuwaffiqana ila hadhihi al-ahdaf, tunamwomba Mungu atuwafikishe kwenye malengo haya, bal an yuwaffika kulla man yarghabu ila taallumi biha, bali amwafikishe kila ambaye ana hamu, kwa maana na raghba, hamu, shauku ya kuweza kujifunza lugha ya Kiarabu. Mafhum. Tayib, baada hadhihi nasiha ay atadhkira, baada ya ukumbusho huo ima naswa, alana nadkhul mubashara, tuingie moja kwa moja katika darasa yetu ya leo. Tayib, kullukum al-lughatu al-arabiyya,
اللغة العربية لغة Kiarabu.
lugha ya Kiarabu, al-mufradat wa maqati'u al-kalam.
المفردات ومقاصد.
Bado tuko katika maswali ya mufradat. Tukisema mufradati, maana hasa ni maswali ya misamiati, maneno, na ndiyo lengo, kwa sababu idha kunta turidu haqqan, ikiwa unataka kikweli kweli, an tatahaddatha al-lughata al-arabiyya, kuizungumza lugha ya Kiarabu biakmaliha, kwa ukamilifu wake, fa alaika bimaarifati, ni juu yako kufahamu, kujua, ai fahmi, kufahamu kathir min almufradat, misamiati mingi, allati tamassu kulla majali hayati linsan, ambayo inagusa kila uwanja wa maisha ya mwanadamu. Mafhum. Bimaana alaika an tafhama mufradatin tamassu fi suki, uweze kufahamu misamiati inahusiana sokoni, fil matar, uwanja wa ndege, katika masuala ya safari na maeneo mengine mengineo, majali siasia, uwanja wa siasa, iktisadia, masuala ya kiuchumi, ijtimaia, hata kijamii, thaqafia, kiutamaduni, kwa tuweze kumiliki misamiati ambayo utaweza kuitumia. Kwa maana ikiwa pia una tatizo la qillatu almufradati, uchache wa misamiati, baadhi ya nyanja itakuwa ni kwako vigumu kuweza kuogelea kwenye uwanja huo. Na lengo letu an yastatia kullu minna, aweze kila mmoja wetu an yatabahara wa yatawassa, kujitanua na kuogelea, ala tahadduthi bihadhihi lugha, kuizungumza hii lugha, fi jamii majalat, katika nyanja zote. Mafhum. Tayib, kullukum yartafi'u as-si'ru kulla yawmin.
يرتفع السعر كل يوم.
Hadhihi al-ibaratu mukawwanatun bi arba'i kalimat. Hii ibara ukiangalia vizuri imeundwa na maneno manne. Awaluha maana fi'lu yartafi'u, mwanzo tuna kitendo kinaitwa yartafi. Hal yartafi fi'lu mudari'un am madin? Je, neno yartafi ni kitendo kilichopita au kinachoendelea? Fi'lu mudari'un ni kitendo endelevu, si ndio? Cha fi'lu gani? Irtafa. Kuna fi'lu inaitwa nini? Irtafa. Irtafa, kitu kimeinuka, kimepanda. Mara nyingi ibara hii inaweza ikatumika katika mazingira tofauti. Nini fi'lu hii? Mudhari yake yartafi'u, kinapanda. Amri yake irtafi. Kwa hiyo yartafi'u si'ru, si'ru manake bei, bei ya kitu inaitwa kwa Kiarabu nini? Si'ru au thamanu. Mara nyingine kama unaenda dukani unataka kuuliza kitu gani, mfano labda pengine bei gani, kwa maana kam Si'ran, bei gani? Kam si'ran, bei gani? Pengine ushaambiwa hapo tungule pana nini, kam si'ran, bei gani? Kam thamanan, tunaweza tukatumia hivyo tayari hapo eh. Kwa hiyo irtafa yartafi'u, inapanda asiru, bei, kila yaumi, kila siku. Pengine kila siku ukaenda ukanunua hicho kitu, leo unasikia 500, kesho 600, kesho 700, hivi na hivi. Kwa ina maana kwa ukitaka kusema kwa fi'il mali bei imepanda, irtafaa si'ru, bei imepanda. Tayari zikiwa nyingi asaru, bei. Sasa kwa vile hizi fi'il mara nyingine utahitaji kwa Kiarabu useme bei imeshuka. Tayari hapo, kwa sababu unajua katika maeneo muhimu katika kuzungumza lugha, maswali ya kununua, kuuza na kununua, mara nyingine masokoni au kitu, kuna fi'il inaitwa inkhafala. Inaitwa nini? Inkhafala, ndio kimeshuka eh? Inkhafala kimeshuka, inkhafala si'ru, bei imepungua, kwa maana imeshuka. Irtafaa tumeona imepanda tayari hapo eh? Tayib, kwa inkhafala uzani wa infaala yanfailu infa'il, tayari hapo kwenye sarfu. Kwa hiyo inkhafala kitu kimeshuka, inkhafala si'ru al'an, alhamdulillah, bei imeshuka alhamdulillah. Mafhum? Kwa hiyo yartafi'u siru kila yawm, kila yawm ndo kila siku tayari hapo eh? Kila lailati, kila usiku, kila sabati, kila Jumamosi, wanategemea hivyo tayari hapo eh? Tayib, nantakilu, tunaondoka. Kullukum raisul jalsati.
رئيس الجلسة.
Kwa tuna neno jingine, mufradati nyingine hapo, tulikuwa tuna ibara, sentensi fupi tu, raisul jalsati. Mama na raisul jalsa, maakum jalsatun ma, mna kikao fulani. Neno jalsa kikao eh? Ukisema afwan udhran ana fil jalsa alailiya, niko kwenye kikao cha familia. Samahani, satasilu bika lahika, nitakupigia simu baadaye pengine, si ndio? Jalsati kikao. Ingawa maneno ya kikao yako mengi, unaweza ukasema udhran, samahani, ana fil ijtimai. Ijtimai Waarabu pia anatumia maana mkusanyiko, mkusanyiko wote ambao una watu unaweza ukaitwa ijtimaa, kikao ulichokana tunajadili jambo fulani. Afwan ana fi lijtimaa au afwan ana fil jalsa, jalsatun ailiya, kikao cha familia pengine. Kwa raisul jalsa, raisu ni mkuu wa sehemu. Kwa sasa kila tukizungumza rais, labda unafikiria ndo rais yule wa nchi. Rais sehemu yoyote, hata ukisema raisul amali, mkuu wa kazi. Kada kazi kuna wengi, pengine kama ni fundi, kuna yule muhusika au yule mwenye kazi, sasa yule mkuu wao. Kwa kisa raisul jalsa, rais wa kikao, yani ndo anaitwa mwenyekiti. Tufahamiana hapo eh? Kwa mwenyekiti kwa Kiarabu tayari watu huita chairman, si ndio? Chairman kwa Kiingereza, karibu alipata hilo neno kwenye Kiingereza. Kwa raisul jalsa ni mwenyekiti. Kwa hiyo pengine wanasema aina raisul jalsati lyauma, jamani mwenyekiti leo uko wapi? Nuridu an naftatiha jalsatana, tunataka tufungue kikao chetu. Tayari hapo eh? Raisul jalsa, mwenyekiti. Kama atakuwa ni wa kike itabidi iwe raisa tu aljalsa, maana wako pengine tayari hapo eh? Tayib, kwa raisul jalsa ni mwenyekiti. Kama wana jambo lao pengine labda kamati yao fulani, anakuwepo mwenyekiti, na yule wa chini yake anaweza kuitwa naibu raisul jalsa, naibu kwa maana yule wa chini yake. Sawa hapo eh? Tayib. Kullukum lajijun. Lajiju kwa maana zogo, ndo lajiju. Ya akhi la uhibbu allajija huna, sipendi zogo hapa. Tushafahamiana hapa eh? Lajiju vishindo, zogo, kama watoto mara sokotane, shida nini, tafrani, ndo inaitwa lajijun zogo. Tulipita neno pia linaitwa faula. In kuntum tatadhakkaruna jayidan, kama mnakumbuka vizuri, tulipita neno linaitwa faula. Faula, zogo nayo eh? Tafrani fulani. Lakini pia kuna neno lajijun, lakini pia kuna neno laulaun, kama mnakumbuka pia tumeyasoma ya laulau. Maneno matatu haya yana maana zogo, vishindo. Faula, Laulau au neno lajiju. Mafhum? Zogo. Tayib. Kullukum siratun dhatiyatun.
سيرة ذاتية.
Ehe, kikawaida siratun inakuwa kama ni historia fulani hivi, dhatiyatun. Sasa neno hili lote, kuna maneno kwa Kiarabu yana muunganyiko wa maneno mawili mara nyingine na zaidi, lakini kitu kimoja tu kinaitwa. Tushafahamiana hapo eh? Siratun dhatiya, kuna kitu kinaitwa siratun dhatiya. Hichi kitu mara nyingi ukiomba maswali ya ajira mara nyingi huwa wanataka kiwemo. Kuna kitu kinaitwa CV. Ndio siratun dhatiya. CV kwa fupi ni maelezo fulani yano, ndo maana kikaitwa sira, kama historia yanoashiria mara nyingi, yani kama yanotoa taarifa zako, ni maelezo maalum yanotoa taarifa za mtu. Mara nyingi katika ngazi za elimu yanatumika. Labda kama mimi mfano naomba kazi sehemu fulani, kwa hiyo CV yangu itabidi lazima iwemo, maanake huwa inaeleza labda nimeanza mwaka wa masomo skuli gani, pengine labda mpaka 2000 na ngapi, nimesoma darasa mpaka la saba, labda na form 1 mpaka ngapi, na kiwango cha pengine mpaka cha kiwango chako cha elimu kwa kadiri ya yule mtu alivyofikia, kama mfano master au degree. Na itakuwa katika CV kuna mambo mengi, mara nyingine ulipozaliwa, yapo mambo kama yatahitaji tarehe, mara nyingine unapenda nini katika maisha yako, tarehe, hiwayatu tunaziita zile, labda kucheza mpira au labda una ujuzi gani mwingine baada ile pengine kazi unaomba, labda ujuzi wangu umekuchonga nini na nini, labda yani inakuwa inajumuisha vitu vingi kabisa mle ndani. Yani kama kwa ufupi ni maandishi fulani au ni mara nyingi huwa ndo yanaandikwa, yani kama ni historia ya mtu jua ya zaidi inahusiana na maswali ya elimu, labda tangu alipoanza kusoma akafikia wapi, ndo inaitwa kitu hicho CV, yani kama siratun dhatia wanaita wenyewe Waarabu. Tayari hapo eh? Ehe. Tayib, kullukum ajal saabqa ha huna. Ajal tumesema maana yake ndiyo katika harfu za kukubali. Sasa na kusema naam, ajal neno kwa sababu kamsikia Mwarabu kafikia ndo ajali. Ajal bimaana naam, ndiyo. A anta Mahmud, wewe ni Mahmudu. Ajal ana Mahmudun, ndiyo mimi ni la lastu Mahmudan. A anta Imran? La. Au kama unakubali ajal ana Imran. Mfano a anti Mulhat, a anti Asiyatu, wewe ni Asia. Mfano mwanamke tunamuuliza kama anakubali ajal atasema tayari. Kwa neno ajal kwa maana naam, ndiyo tayari hapo eh. Tayib. Kwa hiyo ajal ndiyo, saabqa hahuna, nitabakia hapa hapa, ndo nitakuwepo. Ukimwambia mtu pengine una mtu ashakujua wewe mara kwaondoka, kwa hiyo ana shida na wewe. Maana hili inaonekana ni jawabu. Ajal haitakuja sio kwa lilikuwa ni swali. Hii ni jawabu ya swali. Kwa mfano unamuuliza mtu hal tabqa, je utakuwepo, ndo utabakia. Mara nyingi fiili inatumika mtu ambaye mara nyingi amekuja sehemu, hal tabqa hahuna, je utakuwepo hapa hapa. Hahuna ndo hapa hapa eh? Tare. Kwa Kiarabu kisema askunu hahuna, naishi hapa hapa, huna hapa, hahuna hapa hapa, na wala hakuna huna huna eh? Ila kuna hahuna tayari hapo eh? Hapa hapa kule kwenye nani wale walomwambia nani wale waliokuwa wakaidi wakamwambia idhhaba wa rabbuka faqatila, nenda na Mola wako mkapigane, inna hahuna qaiduna. Kuna kwenye Qur'ani, sisi tunakaa hapa hapa tu ndo hatutaki kufa si tayari hapo kabisa. Kwa hal tabqa hahuna, je utakuwepo hapa hapa? Hata mtu kakutuma kitu unataka ujue atakuwepo ataondoka. La, lan abqa hahuna, lan abqa, sitokuwepo. Kwa hiyo hal tabqa hahuna, kwa kajibu ajal, ndiyo, saabqa, nitakuwepo. Hii sini ina maana muda baadaye. Ukisema saashrabu, nitakunywa, ile sini. Kwa saabqa hahuna, nitakuwepo hapa hapa. Tayari hapo eh? Na neno hahuna lina maandishi mawili, aidha uandike hivi, lakini juu hapa hii pana mada hapa inavutwa, aidha uandike hahuna, yote maandishi ambayo naweza kubalika. Ujue kiasili pana mada tayari kwenye he tayari hapa. Tayib, kullukum saqimun. Saqimun mtu ambaye ni mgonjwa. Kwa hiyo usizoe marilu tu mgonjwa, kumbe kuna na neno Saqimu. Wakiwa wawili saqimani, na akiwa kike saqimatun. Wakiwa wengi hii saqimu wanaitwa suqama, wagonjwa. Nabii Ibrahimu aliitumia kwenye Qur'ani, inni saqim, mimi ni nani? Mgonjwa. Alipoambiwa ni baba yake kuhusiana na maswali ya masanamu, akaona huu mtihani. Walipoenda kwenye ile sherehe kule, yani ya kanisa lao, akaona hii utakuwa mtihani, ndio nichukue mimi masanamu yapeleke. Na hapo alitumia uongo, akasema mimi mgonjwa, kumbe mzima, alikuwa hataki kwenda tu kule kuyapeleka yale masanamu. Tufahamiana hapo eh? Uongo huu ulikuwa una maslahi kwa pale, haukuwa kwamba labda alikusudia ki kawaida tayari hapo eh? Kwa hiyo muawwaquna, muawwaquna, kullukum muawwaqun. Muawwaquna ni walemavu kwa Kiarabu, akiwa mmoja muawwaqu kwa saini jamu dhakari salim, wingi uliozidi wao na nuni. Muawwaqu. Kwa hiyo uweze kujua kwa Kiarabu nataka kusema mlemavu anaitwa vipi? Muawwaqu. Akiwa mufradu mmoja anaitwa muawwaqun, mlemavu. Wakiwa wawili muawwaqani, na wakiwa wengi wanaume itakuwa muawwaquna, tayari hapo walemavu. Mafhumu? Tayib. Kwa hiyo ndo wanaitwa muawwaquna. Tayib, kullukum awfa. Tuna fi'lu inaitwa aufa. Ma maana aufa? Nini maana aufa? Aufa kuna afa na aufa. Hii ni fi'lu. Aufa ametekeleza, si ndio? Aufa ametekeleza, mara nyingi maswali ya ahadi fulani hivi iliyowekwa tayari hapo. Aufa ametekeleza. Yufi anatekeleza. Yufi anatekeleza. Aufi maanake nini? Fi'lu yenye ila hii ya itaondoshwa. Aufi amri yake, aufi tekeleza. Tayari tayari hapo. Ehe, tayari hapo. Ifa kutekeleza itakuwa ifa masdari. Tayari kama auqafa amesimamisha, yuqifu auqif iqaf. Tayari hapo. Tayib, kwa hiyo aufa au fil ahda, tekeleza ahadi. Sawa hapo. Tayib, kullukum sihhati laysat bijayidatin. Madha tani hadhihi alibara, inamaanisha nini? Sihhati, afya yangu, si ndio? Kwa Kiarabu afya inaitwa nini? Sihatun, inaitwa sihatun, sihatun, afya. Kwa ukisema sihati maana yake nini? Afya yangu. Laisat bijayidatin, sio nzuri. Pengine laisat bijayidati leo, leo afya yangu si nzuri, au alyauma sihati laisat bijayida, sihati tayari hapo, laisat bijayidatin, sio muhimu. Tayib, kullukum ala bu'di masafati 5 daqaiq.
على بعد مسافة 5.
Madha tani hadhihi alibara, inamaanisha nini ibara? Ala bu'di masafati 5 daqaiq, madha tani? Naam, ala bu'di, kwa umbali, si ndio? Bu'di mbali, eh? Ala bu'di sio baadi, ikiwa baadi ina maana nyingine. Ala bu'di masafati 5 daqaiq, juu ya umbali wa masafa ya dakika ngapi? 5. Kwa hiyo hii ni ibara muhimu, inawezekana ukakutana na Mwarabu na pengine umekutana naye hapo barabarani, anataka kuja msikiti wa Markaz mfano, ya akhi, kam daqiqatan saasilu ila almasjidi au saasilu ila hunaka, dakika ngapi nitaweza kufika huko, au kam masafatan, masafa kiasi gani? Anataka kuelewa. Wallahi ala bu'di masafati 5 daqaiq, jua umbali tu wa dakika 5, 5 daqaiq, wingi wa daqiqa tu dakika moja, daqiqatani zikiwa nyingi daqaiq dakika, khamsatu daqaiq dakika ngapi? 5. Sab'u au sab'atu daqaiq dakika ngapi? 5. Kwa hiyo ala bu'di, jua umbali, masafati wa masafa, neno la Kiarabu 5 daqaiq wa dakika 5. Tayib, kullukum salli bina.
صل بنا.
Ma maana salli bina? Antum turiduna an tusalliya au antum turiduna as-sala, nyinyi mnataka kuswali, lakini Qala alwahidu minkum, akasema mmoja miongoni mwenu, ya Harun, ya Ali, salli bina. Hadha filu amri, mafhum ni filu amri ya filu swalla, inatokana na kitendo swalla, ameswali, si ndio? Yusalli, anafanya nini? Anaswali. Amri yake filu yenye ila hii yao inaondoshwa eh? Swali nini? Swali tayari hapo eh? Sasa swali bina ikiingia na neno bina, tafsiri yake tuswalishe, tuswalishe. Kwa hiyo mnahitaji mtu akuswalisheni, mwambie ya Nyange, swali bina tafadhal. Tayari hapo eh? Swali bina. Kwa hiyo naweza nikaliuliza swali, man salla bikumul jumaa, nani kakuswalisheni Ijumaa? Ah, salla bina Ustadh Hamid, hakadha mafhum. Man salla bikumul ida, ay man salla bikum salata al-ida, nani kaswalisha sala, kakuswalisheni salata al-ida? Salla bina Ustadh Abdullah, mafhum hakadha. Kwa hiyo salli salli, salli ala Muhammad, kwa kule ndo msalieni, kwa kule ndo mtakieni rehma, ndio limsa Allahumma salli ala Muhammad. Salli tare. Na hii inatakiwa ibakie amri ya asili ya kiume. Kuna watu wanafanya kosa, upeleleza katika hutuba za Ijumaa, khatibu anaposema ya alladhina amanu sallu alaihi wasallim taslima, kuna watu wanakuwa wanakokoteza midomo mpaka hili neno linaamrishika amri ya kike. Sasa tayari swali, wanakuwa ukisema swali kwa Kiarabu tayari hapo inakuwa haiko vizuri tayari hapo. Swali baki hivyo hivyo, sivutwe bila haja tayari hapo. Kwa hiyo ina maana hapa swali bina, tuswalishe tayari hapo. Tayib, akanasema la astati'u al-yawma, leo siwezi, ana maridhun ma'i zukamun, na mafua, si ndio? Tayib, kullukum hasau tamatimi.
حساء الطماطم.
Hasau asili ni supu, lakini utaona hapa kama ukichanganya supu ya tungule, lakini Waarabu hiyo wanatumia katika kuita kachumbari. Tayari tumepita neno moja kachumbari ile, inaitwa nini vile? Mukhallalun. Jina moja ni hili mukhallalun, moja hilo hapo kachumbari. Lakini kumbe kuna na jina jingine inaitwa hasau tamatim. Sio za supu ya tungule ndo nini? Hasau tamatim, tamatim hiyo ni kachumbari pia. Man minkum yufaddilu hasaa tamatim, nani miongoni mwenu anapenda kachumbari? Anta waman au kullukum? Wa ana ufadhiluhu, na mimi ninaipenda khaswatan idha kana maa alkinshaf almalii bilahmi, ikiwa iko na pilau iliyojaa nyama. Mafuhumu? Tayib. Kwa hiyo misamiati yetu ya nini, ibara darasa yetu ya leo imeishia hapo. Kwa ufupi tumesema tu kwamba tuna ibara ya kwanza inasema yartafiu siru, inapanda bei kila yaumi, kila siku. Tumeshaona fi'lu mali yake irtafaa, irtafiu, irtafi, irtifaun ikiwa ni masdar, na kinyume chake imeshuka inkhafadha, kuna fi'lu hiyo. Tutafahamiana hapa eh? Ehe. Sasa kama unataka mfano dukani pale, kwa mfano unataka kuomba nipunguzie kwa Kiarabu, utasema vipi? Kuna fi'lu inaitwa khaffafa. Kuna fi'lu inaitwa khaffafa, amepunguza. Lakini sasa katika Kiarabu ukiomba jambo ndo unaipeleka kwenye fi'lu amri. Sasa fi'lu amri kwenye lugha ya Kiarabu ina maana nyingi, sio kuamrisha tu peke yake. Kwa khaffafa amepunguza, yukhaffifu anapunguza, khafif punguza, takhfifu kupunguza ndo masa. Kwa hiyo unaitumia ile fi'lu amri khafif, inategemea yule unamwambia kama ni mwanamke au mwanamume. Khafif anni maana yake nini? Nipunguzie. Khafif anni ya akh, nipunguzie bu. Tayari. Kama mwanamke anayeuza khafifi anni, khafif anna walau bimiatain, hebu tupunguzie angalau 200. Tushafahamiana? Tayari hapo. Tayeb. Kadhalika tukaona nini ibara ya raisul jalsa, tumesema ni mwenyekiti.
Kadhalika lajijun ni zogo. Kadhalika siratun dhatia, kwa maana ile CV au ni taarifa za mtu zaidi zinazohusiana na masuala ya elimu pamoja na vitu mbalimbali. Lakini kadhalika ajal, ndiyo sabaqa hahuna, nitabakia hapa hapa ndo nitakuwepo. Kadhalika saqimun ni mgonjwa, ukisema ana saqimu lyaum lan adhhaba ila das, leo nauma siendi darasani. Wakiwa wengi suqamawe, jim kwa maana jamu wingi. Muawwaquna ni walemavu, wanaitwa muawwaqun, akiwa mmoja muawwaq. Aufa ametekeleza. Kadhalika maana kalima sihati, afya yangu, laisat bijayidatin, sio nzuri, ai ana maridhun, ana dhaifu, niko dhaifu dhaifu. Tayib, ala bu'di masafati, juu ya umbali wa masafa, khamsi daqaiq, ya dakika ngapi? 5. Kadhalika salli bina, tuswalishe. Kadhalika hasau tamatim, kitafsiri utaona kama hasau ni supu tumesema, lakini utaona supu ya tungule, lakini maana yake hasau tamatim ni kachumbari. Tutafahamiana hapo. Na ukisema hasaul batata unakuwa ni urojo, sawa hapo eh? Ehe. Supu ya mbatata sakada urojo ndo mambo yake. Hasau albatata, albatata, mafhum. Tayib, kadhalika kumbe ndo la mwisho kwa hasau tamatimi, kwa tumesema ni kachumbari. Khitaman, kwa kumalizia, la yasauni, sina budi illa an ashkurakum muntaha shukri, isipokuwa ni kushukuruni sana, lihusni istimaikum wa taawunikum mai, kwa usikivu wenu, usikilizaji wenu mzuri na mashirikiano yenu, mundhu alifi darsi ila yaihi, tangu mwanzo wa darsa mpaka mwisho wake. Lakin kadhalika nashkuru jamia almutabiin walmustamiin, tunawashukuru watazamaji wote na wafuatiliaji wote, waraghibina ila taallum allugha alarabia, na wale ambao wapenzi wa lugha ya Kiarabu, aina ma kanu fil alam, popote walipo ulimwenguni, mutamannina lahum walakum jamia, tukiwatakia wao na nyinyi kwa ujumla, hayatan saida, maisha mema, wa rizqan wasia wa ilman nafia wa isti'dadan jayyida lil'id, na maandalizi mema ya sikukuu. Ila huna inshallah naqulu lakum, mpaka hapa tunakwambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, maa salama, kwa heri, ila liqai fi darsi almuqbil.